Kwa niaba yetu. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nikushukuru Sheikh Hassan, niliyoyasikia leo kwa mheshimiwa yamenifanya nijisikie wivu
Ndio.
kuwa na mimi nilikuwa ni miongoni mwa viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza.
Takbir. Allahu Akbar.
Lakini Mheshimiwa Injinia, nakumbuka tulikuwa pamoja kwenye uzinduzi wa soko la madini Shinyanga. Pale nilikusikia vizuri, nikaona kweli huyu ni mtu anayetufaa. Umezungumza mambo yanayohusu imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu kuliko hata namna tungeweza kulizungumza sisi kwa namna tulivyozungumza. Basi kupitia makazi haya na eneo hili, injinia, nimwombe Mwenyezi Mungu sasa kama alivyojalia kwa mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, leo hii anamtumikia Mwenyezi Mungu kama mwinjilisti. Nimwombe Mungu sajalie na injinia siku moja uitwe na yeye Abubakar sasa. Na siku ya Ijumaa huo unasimama hapo unatupa vitu vya namna hii. Kwa kweli ninashukuru watu wa Mwanza, Mwenyezi Mungu amewabarikia kuwapa kiongozi huyu. Kikubwa ni kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kudumu katika mkoa huu ili tunufaike na kheri na baraka za Mwenyezi Mungu kupitia mkuu wetu wa mkoa. Kwa inshallah nashukuru kupata fursa hii nikiwa kama mgeni. Mheshimiwa, karibu Shinyanga, sisi tuko Shinyanga kama ulivyoambiwa, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hata mkuu wetu wa mkoa pale Singati tunaye vizuri sana, hamtofautiani katika suala la imani na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hamtofautiani. Kwa hiyo tulisikitika kwa kuondoka kwa Matela, lakini alipokuja Bwana Sengati tumeona kwamba kumbe mambo ni mazuri. Karibu sana mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akubariki sana na akuongoze na hatimaye siku moja huyo Abubakar uliyomtaja uwe naye pamoja inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti, shukurani.
Insha.
Mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimepewa kazi ngumu sana. Shekhe hii alipata afanye yeye tu yeye mwenyewe, lakini nimempendeza akaniteua mimi nitoe shukrani. Lakini nataka kuambia neno moja tu, si rahisi kwa maneno mazuri kama uliyoyatoa, halafu mimi nisimame hapa nipate neno zuri zaidi la kukushukuru. Si rahisi. Niruhusu tu niseme asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa najua katika watu wenye wakati mgumu leo ni Levi, kwa sababu unajua likishaharibika mwanzo mpaka mwisho linaenda linaharibika. Najua huko kuna simu nyingi anapigiwa, unasubiriwa, lakini na sisi lazima madhali bahati pale iko kwetu tuitumie.
Sahihi.
Kwa katibu, naomba sasa hivi watu wa kurekodi msirekodi,